Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Esma Platnumz amekifanya. So baada ya uchunguzi wa kina tumegundua kwamba tokea Harmonize alivyoenda Marekani na tetesi za zile ambazo alizoziacha Harmonize kabla hajaenda Marekani ni kwamba kulikuwa kuna hizi tetesi kwamba yeye alikuwa anatembea na dada wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Esma Platnumz ama Esma Khan. So baada ya hizo tetesi kusambaa huko mitandaoni bwana, mwisho wa siku tumekuja kugundua kwamba mambo kumbe yako tofauti kidogo, kwa sababu haijajulikana kwamba baada ya labda ya ni kweli kwamba labda Harmonize alikuwa na mahusiano na Esma low key, yani kwa siri au la. Lakini baada ya yeye kuondoka na kwenda Marekani na kuonekana akiwa na hangout na wadada tofauti tofauti, labda huku Esma naye pia akaamua atafute mtu mwingine labda kwa ajili ya kumchoma roho Harmonize au vipi. Lakini inavyosemekana ni kwamba Esma bwana yuko na Makonde mwingine baada ya tetesi za kwamba yeye ana date na Harmonize ambaye pia ni Makonde. Sasa Esma bwana ameamua kutafuta mwanaume mwingine wa Kimakonde ambaye amekuwa akimpost au amekuwa akidokeza sana nampenda Makonde na nini, watu wakawa wameisha connect dot kwamba wakiwa wanahisi ni Harmonize, lakini kumbe ni Makonde mwingine kabisa. Na hivi karibuni Esma bwana ameshangaza watu baada ya kuposti video akiwa anamuonyesha bidada fulani hivi akiwa anamuonyesha jamaa fulani ambaye hajamuonyesha sura, lakini amemuonyesha tu kifuani kwamba amechora tattoo ya jina lake, yani Esma. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimesambaa huko mitandaoni kuhusiana na hii issue kwamba sasa hivi bwana Esma Platnumz bwana amechora tattoo ambayo ina Esma Platnumz amechorwa tattoo na huyu mpenzi wake mpya ambaye mwenyewe anamuita Makonde wake. Bwana, kwa hiyo sio Harmonize tena bali ni mtu mwingine tofauti. Sasa kwa mujibu wa page tofauti tofauti hapa ambazo zimeripoti kuhusiana na hili swala, kuna page hapa imeandika kwamba mpenzi mpya wa Esma amechora tattoo ya jina lake kifuani, yani Esma. Umeona bwana, afa akaweka pale emoji ya makopa na nini na vitu vingine kama hivyo. So hapo akaelezea kwamba bwana mpenzi mpya wa Esma ameamua kuchora tattoo ya jina la Esma kifuani kwake. Kuna mtu mwingine hapa pia ameripoti amesema kwamba mapenzi haya Esma amechora tattoo ya jina lake kifuani. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mbona kama Harmonize ndiye huyu aliyechora? Of course sasa hii hapo ukiangalia vizuri bado hatujajua kama huyu ni Harmonize au ni mtu mwingine tofauti, lakini it is what it is. Na Esma ameposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, alafu akaandika pale maneno kwamba oh, Makonde wangu jamani, nakupenda, nikupe zawadi gani mimi? Ameandika hivyo baada ya kuona mpenzi wake huyo mpya ambaye mwenyewe anamuita Makonde amechora tattoo ya jina lake kifuani. Sasa ngoja tucheki comment zinazungumzaje, kwa sababu baada ya Esma kufanya hivyo bwana, ni kwamba kumekuwa na comment nyingi sana. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza ili tujue nini kinaendelea. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, Konde Boy mgongoni kachora tembo, huyu ni mjomba wangu mwingine kabisa. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana, Harmonize ana tattoo ya tembo mgongoni na shingoni, huyu sio Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu ni mmoja kati ya wale mameneja wa pale Konde Gang. Sawa? Okay, kuna watu hapa wanasema kwamba kumbe Esma anatembea na moja kati ya mameneja wa Harmonize pale Konde Gang. Umeona bwana? Kwa mtu mwingine hapa anasema kwa hiyo dada yake Nasibu amepokea mkonga kwa mikono miwili. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bilal Simba amesema kwamba yani unapenda sana kumuingiza Hamo kwenye hizi issue. Kuna mtu anasema kama ni yeye tutegemee mwili wake utakuwa ubao sasa hivi, maana tattoo zimekuwa nyingi. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba hapo sio mgongoni jamani, ni kifuani bwana. Wengi wanasema kwamba ana tattoo ya tembo mgongoni, hapo sio mgongoni, ni kifuani. Yeah, of course. Hapa huyu jamaa amechora tattoo kifuani, sio mgongoni. Amechora tattoo kifuani. Umeona ya hilo jina la Esma Platnumz. Umeona? Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Yakubu Dula amesema kwamba bwana sio Harmonize huyo, tumemtazama vizuri. Yeah, of course huyu jamaa kwa kweli sio Harmonize, kwa sababu hata hivyo Harmonize sasa hivi yuko Marekani, na angekuwa Harmonize tungejua, kwa sababu Harmonize tungeshaiona hiyo tattoo huko alipo. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba huyo ni Sam Chaupole. Umeona? Watu wanasema kwamba kumbe Esma Platnumz bwana anatembea na Sam Chaupole, yule meneja, yule ni meneja wa ile page ya Konde Gang ya Instagram, na ambapo pia vile vile kuna watu wanasema kwamba yule ndo IT wa Konde Gang. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, angekuwa ni Harmonize tungeona tattoo nyingine ambazo Harmonize amejichora Shingoni. Yeah, of course nafahamu kwamba Harmonize ana tattoo nyingine kibao shingoni. Kwa hiyo kama huyu angekuwa ni Konde Boy, basi obviously tungekuwa tumeziona pia zile tattoo nyingine za Harmonize zilizopo shingoni, lakini huyu jamaa anaonekana hana tattoo hata moja shingoni. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana huyu asiwe Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba huyo sio Makonde jamani, Makonde ana tattoo shingoni kwake kote. Kuna mtu mwingine anasema bwana, sio huyo, sio Harmonize, huyo ni mtu mwingine. It's not Konde. Watu wameandika hivyo. Unaona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Okay, ukiachana na hilo pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja ameweka na yeye pia comment. Kuna jamaa mwingine amesema mbona kama Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana, hii wiki mbona imeanza kwa fujo, ngoja ni mtagi Msizwa na yeye pia aanze balaa huko Insta story. Ya, huyu amemzungumzia Msizwa. Msizwa ni yule jamaa ambaye alishawaigi kumuoa Esma. Umeona kuna mshikaji fulani hivi ambaye watu walikuwa wanasemaga kwamba ni Msauzi. Sasa huyo Msauzi bwana alishawahi kumuoa Esma Platnumz. Kuna kipindi hivi huyu jamaa alishawahi kumuoaga Esma, lakini wakaenda mwisho wa siku wakaja wakaachana. So anasema kwamba ngoja tuone Msizwa na yeye pia aanze kufanya fujo zake Insta story. Okay, ukiachana na hilo pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana anataka atakuwa ni kibenteni, mwanaume anayejilisha hawezi kufanya huu ujinga. Umeona watu wanasema kwamba kama mwanaume bwana akiwa ana kazi ana majukumu na nini, hawezi akafanya hii michongo ya kujichora tatuu ya jina la mwanamke hata siku moja. Ukiona mwanaume anafanya hivi ujue anategemea kupata maslahi zaidi kutoka kwa huyo mtu. Okay, kwa mtu mwingine amesema sasa hivi Tanzania ukilala dakika 5 tu ni nyingi sana, unaweza ukakuta watu wameisha mambo mengi yamekupita mitandaoni. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kiukweli I don't want to miss some online wa bongo mmeua sana. Kwa mtu anasema dai bwana, hii wiki imekuwa nzito sana, matukio ni mengi. Kwa mtu mwingine anasema dai bwana, hii wiki tutakopa sana bando, maana mambo ni mengi kweli huko mitandaoni. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kweli kabisa bwana, wiki hii mambo yamekuwa ni mengi mno. Kwa mtu amesema kwamba huyu wa Esma kila siku anasema Makonde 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 yupi sasa? Kwa nini asimposti sura tuweze kujua ni nani? Au anapenda watu wanavyomuhisi kwamba ni Harmonize? Okay, kuna mtu hapa anaitwa Kiz Wills anasema kwamba bwana, ndio maana Makonde akaagi kifua wazi siku hizi, atakuwa na tattoo kweli ya Esma Platnumz. Okay? Kwa mtu mwingine anasema bwana, kama ni Konde Boy huyu ngoja tutajua tu, lakini kwa mtu hapa anasema bwana, kila mtu anatupa jiwe lake, hatupoi, wiki hii ni ya moto kweli kweli. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mambo yamekuwa ni moto kweli kweli huko mitandaoni, yani ni balaa zito. Watu hawapoi hawaboi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba ni Harmonize au ni meneja mmoja wapo ambaye yupo katika lebo ya Konde Gang ndiye ambaye Esma anatoka naye? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.